If confirmed that all.
Tutarudi pale kuweza kusikia uamuzi huo utakuwa hukuwa unatolewa kwa sasa hivi. Jaji huyo anaendelea kueleza jinsi kesi hiyo ilivyoanza na jinsi gani wazazi walivyotakiwa kuwekeza katika mpango huo ambao baadaye ulionekana kwamba ulikuwa ni wa kuwahadaa wakazi na wanafunzi walikuwa na lengo la kwenda kusomea kule Ufini. Je, atawapata baadhi ya maafisa na hatia? Tutajua baadaye, lakini tuangazie hili. Muungano wa kutetea wafanyakazi wa viwanja vya ndege nchini KAWU umetangaza mgomo wa kitaifa kuanzia Jumatatu wiki ijayo. Wakizungumza na wanahabari mapema leo katika uwanja wa JKIA, viongozi wa muungano huo wakiongozwa na katibu mkuu Moss Ndiema walitaja masuala kadhaa yanayowasukuma kuchukua hatua hiyo. Miongoni mwao ni madai ya matumizi ya maafisa wa National Youth Service NYS kufanya kazi katika viwanja vya ndege kinyume cha sheria pamoja na kutotekelezwa kwa mkataba wa makubaliano ya pamoja. Ndiema pia alidai kuwa baadhi ya wafanyakazi wamekuwa wakinyanyaswa mahali pa kazi, akisema hali hiyo imechangia uamuzi wa kuitisha mgomo. Ameongeza kuwa uongozi wa mamlaka ya viwanja vya ndege nchini una takriban siku 2 kushughulikia malalamishi hayo kabla ya mgomo huo kuanza.
Issues involve the intention to introduce National Youth Service officers to provide security services, not just at JKIA, but across the country, all airports. As we speak, a number of them are already around here at JKIA, Lokichogio, Kisumu, Eldoret, and Mombasa. Almost every airport we have NYS. That is a threat, a direct threat to the jobs of our members. Our challenge to KAA is simple. We do not want NYS to take over the jobs of our members. Instead, they are Kenyans. If they qualify, if they hold the requisite qualifications, employ them, give them jobs to be part and parcel of KAA staff. That we will have no problem. But another angle from which we are seeing this idea of NYS is that it is a scandal in the making. Information reaching us is that KAA intends to procure services of NYS at a rate of 45,000 shillings per individual officer per month. Yet, that individual at the end of the month will pocket 5,000 shillings. That tells you a story. Where is the 40,000 shillings going? That tells you the real motivation.
Shughuli za